Na kutuvusha. Lakini pasipo imani hatuwezi kuwa na mabadiliko. Haleluya, haleluya. Tunaona Mungu akimwambia baba yetu wa imani Ibrahimu, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Kuna kipindi Simba walijiita taifa kubwa, sijui walipata huu ufunuo kipindi cha nyuma sana. Mungu anasema, Mungu anaongea na mtu mmoja, anatamani leo akufanye kuwa taifa kubwa, lakini kupitia imani. So tunapokuwa kwa Yesu, Yesu Kristo anasema atatufanya kuwa taifa kubwa, na jinsi ya kutufanya, hataangalia elimu, hataangalia cheo. Ninaposema hataangalia elimu, sisemi msisome. Kila mtu anatakiwa kusoma, kwa sababu Biblia imesema usimwache elimu aende zake. Haleluya. Tumshike sana elimu. Kwa hiyo ninamaanisha tusome, lakini Mungu anaweza kutufanya blessing tukawa taifa kubwa. Anaweza kukufanya binafsi ukawa mtu mkubwa muhimu kwa jamii ya Tanzania, kwa jamii ya dunia. Anaweza Bwana Yesu. Kwa hiyo unapokuja nyumbani mwa Bwana, unapokuja kanisani, usijichukulie wa kawaida, usitazame vitu vya kawaida. Kuna kitu Mungu anataka akugeuze. Mungu anamwambia Ibrahim, nitakubariki. Haleluya, haleluya. Anasema nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe. Anabariki. Anapomwambia Ibrahim, toka katika jamaa zako, toka katika ndani ya nyumba ya baba yako, uje nikuketishe mahali nikubariki. Mungu anaweza kutuleta katika nafasi. Huyu Mungu asiyeangalia kabila, asiyeangalia elimu ya mtu, asiyeangalia uchumi wa mtu, anaweza kutuketisha mahali sahihi katika mwaka wa